Kwa majina naitwa Elias Matias Njoji almaarufu GB Buku, naenda kama afisa habari wa timu yetu ya Dodoma Sports Club Center ambayo makao yake makuu yapo hapa Chamwino. Lengo la kuwaita hapa, timu yetu Dodoma Sports Club Center ni timu ambayo inajihusisha na mpira wa miguu, lakini pia katika kukuza vipaji za vijana ambao wapo mtaani wanatamani kipaji chao kifike. Timu yetu ilifanikiwa kushiriki mashindano ya ligi ya FA, lakini pia kuna mashindano ya ndondo ya Sports X ya Clouds ambao wanashirikiana pia pamoja na mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde. Lengo la kuwaita hapa, tulikuwa tuna mechi juzi tarehe 10 mwezi wa 10, si ndio? Mwezi wa 10 2023, ambao mechi yetu ilikuwa ya FA, ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza. Mechi yetu hii tulifanikiwa kufika uwanjani salama na wachezaji wote walifanikiwa kufika salama na mchezo ulianza ukiwa salama. Lakini katikati ya mchezo yalianza kujitokeza mambo mengi. Jambo la kwanza, refari alikuja kuonekana ana maagizo ambayo amepewa tofauti na karia yake inavyomtuma kufanya akiwa uwanjani. Kwa nini tunasema ana maagizo? Ni kwa sababu timu yetu ilifanikiwa kuscore goli zaidi ya moja, lakini magoli yote aliyakataa. Lakini ambao walikuwepo uwanjani pia ni mashahidi dhahiri shahiri vitendo ambavyo refa alikuwa ameegamia upande wa timu pinzani kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Cha kushukuru Mungu, wakati mechi inaendelea uwanjani pia alikuwepo mwenyekiti wetu wa Dorefa Bwana Aden, ambaye Bwana Aden tulimfuata zaidi ya mara 5 kumweleza, kumsisitiza na kumwelekeza kwamba kinachoendelea uwanjani sio haki kutokana na sheria za mpira ambazo zinajulikana. Mwenyekiti alionekana kukubali mawazo yetu, lakini alikuwa hana namna ya kufanya kwa sababu yeye hawezi kuingia ndani kuchezesha mpira. Baada ya dakika 90 kuisha, mpira umeisha, baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wamekerwa na kile kitendo cha refa alikuwa anachezesha ule mpira kuchezesha tofauti, yani ndivyo sivyo. Kwa kuna baadhi ya mashabiki walijichukulia hatua mkononi za kumpiga refari. Tuliokuwepo pale viongozi tulifanikiwa kuzuia na lile gharika likawa limepita. Shida iliyofanya tuwaite hapa, baada ya lile tukio, chama cha mpira wa miguu Dodoma wameenda kukaa na kamati tendaji ya mashindano ya FA na kuifutilia mbali timu yetu ya Dodoma Sports Club Center kwamba haitoweza kushiriki mashindano yoyote ndani ya miaka 3 na faini ya shilingi milioni 1, na baadhi ya viongozi wa timu wakafungiwa. Tulichokifanya, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa walofanya fujo ni mashabiki na sheria zinafahamika kwamba basi kama ni mashabiki waliofanya fujo, kinachotakiwa watafungiwa kama ni mashabiki kuingia uwanjani na wale viongozi, lakini timu yetu sisi, timu kama timu, isiathirike na chochote. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Tumepokea barua kwamba timu yetu haitakiwi kushiriki mashindano yoyote, na tulivyoandika barua ya kukata rufaa, katibu wa chama cha Dorefa anaitwa Mweli akaikataa ile barua kwamba haijakizi vigezo. Na tulipojaribu kufuatilia zaidi, tukaambiwa tumefutwa mpaka kushiriki mashindano ya Ndondo Cup. Sio tu FA, fujo zilitokea kwenye FA, lakini tumefungiwa kushiriki mpaka mashindano ya Ndondo Cup, kwamba timu yetu haitakiwi kushiriki mashindano ya Ndondo Cup ambapo tulikuwa tumefuzu hatua ya 16 bora. Kilichotuchanganya sisi mpaka tukawaita waandishi wa habari hapa kwamba muifikishe hii taarifa kuanzia kwa wananchi wapenda soka, viongozi wapenda soka na wanachama wote na wapenzi wote kwa ujumla. Dhahiri shahiri kuna michezo ambayo inaendelea kwenye chama chetu cha soka mpira wa Dodoma, ambapo wameshaandaa timu ambao wao wanaihitaji kuanzia kwenye mashindano ya FA kwenda kwenye mashindano ya Ndondo mpaka kwenda kwenye ligi ya mkoa. Naweza nikatoa mfano, timu yetu ya Dodoma Sports Club Center tulivyopewa barua jana kwamba tumefutwa, usiku ule ule kuna timu inaitwa Kijiweni ikawa imeingizwa kwamba inaingia kwenye mashindano ya nini? Ya Ndondo, kwamba sisi tumetolewa kwenye mashindano ya Ndondo. Lakini pia FA baada ya sisi kutolewa, tetesi na taarifa zinasemekana kwamba kuna timu inaitwa Gunners ambao wao Gunners ndo chaguo halisi la viongozi wa chama cha soka la mpira Dodoma, kwamba ndo wanataka Gunners yashiriki kwenye mashindano kuanzia ligi ya mkoa, kuanzia FA. Na hata huko wanakokuona timu imeingizwa inaitwa Kijiweni, ni hao hao Gunners. Walichokifanya ni wamebadilisha tu jina ili watu wasielewe nini kinachoendelea, ili kwa maslahi yao binafsi. Sasa sisi tunalaani sana vikali Kwa kitendo ambacho chama cha soka mpira wa Dodoma kinafanya. Lakini pia tunalaani vikali chama cha soka cha mpira wa Dodoma kwenda tofauti na mama yetu mwenye nchi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa Dodoma mjini mawaziri wa madini Anthony Peter Mavunde. Wale ni watu ambao wameamua kusaidia vijana kutoka mtaani kujiajiri kupitia vipaji vyao. Unapokuja wewe mwenyekiti wa Dorefa au kamati ya mashindano kuifungia timu miaka mitatu, ini hali tuna wachezaji wa under 17, under 20, watu wanaenda kukaa miaka mitatu wasicheze, wasifanye nini kwa sababu tu ya maslahi binafsi ya mtu mmoja. Sisi kama wanachamwino tumesema hilo hatulitaki. Sisi kama wana Dodoma Sports Club Center tumepinga kwa nguvu zote. Kwa hiyo tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari ili mtusaidie kupaza sauti, kwa sababu kinachoendelea kwenye mpira wetu wa Dodoma sio ukuaji, ni udidimizaji. Najua baada ya hapa watanijadili sana. Najua baada ya hapa nitaongeleka sana. Lakini kinachoendelea mpira wa Dodoma, hatukuzi mpira ila tunadidimiza mpira kwa maslahi ya watu wachache binafsi. Yaani kikundi cha watu wanne kipo tayari kukosesha furaha ya maelfu ya watu. Dodoma Sports Club Center ndio timu yenye mashabiki wengi Dodoma. Hata leo hii waseme wafanye kula ya veto, ukweli uko wazi kwamba Dodoma Sports Club Center ndio timu yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo hatupo tayari maelfu ya watu nyuma wasipate burudani yao ya mpira. Wameshatoa michango yao since timu inaanza mpaka imefikia hatua hii. Ghafla tu tuje tuambie kwamba tumetolewa kwenye mashindano kwa sababu binafsi za viongozi ambazo wao wanaziona zinawafaa. Sisi kama timu tuliamini kwamba timu ikifanya makosa, hasa kwa vile ambavyo wanasema kwamba mashabiki walimpiga referee, tulitegemea kwamba basi watafungiwa mashabiki, watafungiwa viongozi, lakini hili swala halitoathiri timu kwa namna moja ama nyingine. Tumeshatumia gharama kubwa, wachezaji wengi, watu ni washahidi, tunawatoa wachezaji Mtwara, tumewatoa wachezaji Tabora, tumewatoa wachezaji Babati, mpaka hivi ninavyokuambia bado wapo kwenye maloji wanaishi, wanasikilizia hatima ya timu yetu ni nini. Kwa hiyo sisi tumeamua kulileta kwenu waandishi wa habari, wa Tanzania, wapenda michezo, watazamaji wa mipira, watu wote ambao wanatuunga mkono, watu wote ambao wanapenda haki itendeke. Huu ndo wakati wa wote kuungana kuhakikisha huu uzandiki unaofanyika na chama cha Dorefa, huu uzandiki unaofanyika na chama cha mpira wa miguu Dodoma unakwisha. Hatuwezi tukaendeleza tukaingiza siasa, tukaleta siasa kwenye chama cha mpira. Hata barua ambayo tumeandikiwa haipo kikanuni. Hatujaona hata kifungu chochote ambacho kinatufanya sisi timu yetu ifungiwe. Ni barua ambacho kikundi tu cha watu wamekaa wakaona wale tuwafungie, aidha kwa sababu ya kujiona kwao, aidha kwa sababu wana mashabiki wengi, aidha kwa sababu wanapendeza kuliko viongozi. Kwa hiyo sababu zao binafsi hatupo tayari kuzipokea. Tunachokiomba, timu yetu ya Dodoma Sports Club Center irudi kwenye michuano ya ndondo kama ilivyo. Kama ni kosa lilifanyika kwenye michuano ya FA, basi kosa liendelee kwenye FA, lakini michuano ya ndondo haihusiani na michuano ya FA. Naweza kusema hivi, mwenyekiti wa chama cha soka Dodoma Aden, tuliongea naye zaidi ya mara tatu na alionyesha kutuunga mkono sana, lakini nyuma ya pazia mwenyekiti, unaonekana kuna timu ambayo wewe ndo pendekezo lako, wewe ndo unaona inafaa. Ina maana hizi zote haufurahishwi nazo, na hii ni kwa maslahi yako binafsi, sio kwa maslahi ya Dodoma. Na hii ndio inayosababisha hata Dodoma Jiji inakuwa inasuasua. Huo ndio ukweli. Dodoma Jiji sio timu ya kusema kwamba tunakuwa tunashikilia sijui nafasi ya tatu mwisho nafasi ya tano. Ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi uliopo sio rafiki, kuanzia kwa wachezaji, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa watu wote. Wapo kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sisi kama Dodoma Sports Club Center tunakemea, tunalaani na tunaomba timu yetu irudi kwenye mashindano kama ilivyo kawaida. Mtoto akinyea mkono hatukati, tunauosha. Sijui unanielewa? Kwa nini nakwambia barua haijaja kikanuni? Unapomfungia mtu lazima uwe na kanuni. Bwana, kutokana na taratibu hizi, taratibu hizi, mmekiuka hichi, mmekiuka hichi. Walompiga refa ni mashabiki. Sisi tulitegemea mashabiki ndo wafungiwe, sio timu ya uwanjani. Sisi tulitegemea viongozi ndo wafungiwe, na wachezaji hawatakiwi kufungiwa kwa sababu hakuna hata mchezaji mmoja aliyonyanyua mkono kumpiga ngumi refa. Kama upo ushahidi wa video tunauomba. Hatutaki kuongea kitu ambacho hatuna ushahidi nacho.
Hata nchi inakataa, serikali inakataa, vitu vyote vinakataa. Wewe umesema huyu kafanya kosa, kuna mchezaji alimpiga, umethibitisha kwa clip. Tupe clip tuone, okay, kuna mchezaji huyu kweli alifanya kosa. Usitengeneze au ulikuwa unatusubiria tukosee. Kwa sababu tunachokiona hapa ni kama kamati ya mashindano, mwenyekiti wa Dorefa na watu wote wanaozungukana walikuwa wanasubiri timu yetu ikosee, wapate pa kuongelea, wapate pa kuifungia. Na ni ukweli ambao haupingiki kwamba timu yetu sisi ndo timu bora, ndo timu imara, ndo timu ambayo tuna uhakika tulikuwa tunakuja kushinda makombe yote. Kwa hiyo hizi figisu zinafanywa kutokana na maslahi yao binafsi. Wanaona Ghana yakienda FA atacheza labda na nani na nani, watapata gate collection. Yaani mipira ya kizamani ya kutanguliza tumbo mbele, ya kutanguliza njaa mbele. Hiyo mipira hatuitaki na tupo tayari. Tunachosema sisi kama wanachama wapenzi wa soka la Dodoma, hatuna imani na viongozi wote waliopo Dorefa.
Kwa jina anaitwa Mohamed Pampai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nduka kata ya Chamwino, lakini pia ni mwenyekiti wa Dodoma Sports Club. Hii haina kanuni hata sehemu moja. Hii ikawa barua ya mapenzi tu, haina tofauti na barua ya mapenzi.
Kweli.
Barua ya mapenzi haina kanuni mzee. Hata barua ya mapenzi mtu anaweza kusema bwana, unajua nilikuwaga nakupenda toka zamani. Inaweza kuwa ndo kanuni hiyo,
Kanuni yake
kwamba nilikuwa nakupenda toka zamani. Hii haina kanuni. Hii barua gani? Aden kasoma, Mweri kasoma, lakini hivi kweli hii barua hii kama ingekuwa ni katibu wa Dore wa Dufa wilaya, ingekuja barua iliyokamilika, ingekuja barua iliyokuwa kamili.
sio barua
Hii sio barua shehe. Halafu Mweri ni kaimu katibu, sio katibu mkuu. Hapa kuna katibu mkuu, hapa kuna kaimu katibu hapa. Hata kamera yako inavonasa hapa, si unaona kabisa imeashumu ni katibu mkuu, si ndio? Katibu mkuu ni Kisoi alikuwa. Hapa ni katibu, imeandikwa katibu Mweri 50. Mweri 50 ni kaimu. Sasa unapoleta barua kama hii kwa watu wazima wenye akili zao, unadumaza soka la Dodoma.
tena sana.
Leo hii tunaanza kutafuta mchawi soka letu kwa nini linakuwa lipo wiki? Ni kwa upuuzi kama huu. Hii barua haina, yani hii kwa mtu anayejua ukimpelekea hawezi kukubaliana nayo hata kidogo. Hii Mweri kaandika barua ya kihuni, ndio maana muona sisi hatukubaliani nayo. Ni watu wamekaa chumbani wakazungumza, tuandike 1 2 3, wamekubaliana. Lakini hii sisi hatukubaliani nayo.
Tena ni wamekubaliana kwa maslahi yao binafsi. Hilo inabidi lizungumzike na liwe wazi kwamba hii barua mnayoiona hapa haipo kiutendaji. Hii ipo kwa maslahi binafsi ya kuwanufaisha watu, kikundi cha watu, kijikundi, sababu kikundi kinaweza kuwa na watu wengi, kijikundi ambao hao watu sasa wanatuaminisha na tunaamini kwamba ndo wanaosababisha mpira wetu wa Dodoma kuendelea kuwa chini. Dodoma ni jiji, mpaka leo timu ambayo tunayo kwenye ligi kuu ni moja, nayo inasuasua. Kwa nini inasuasua? Kwa sababu uongozi wa Dodoma hamna kitu. Umebaki uongozi wa kujinufaisha, umebaki uongozi wa kuonekana tu bwana mimi ni nani. Wanasubiri mechi za Simba, mechi za Yanga, mechi za Azam wapate gate collection wakavimbe matumbo, lakini hawapo kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana ambao sisi tunataka watoboe, waonekane kwenye haya mashindano nao wafikie malengo yao. Lakini kina Aden wapo kuzuia hawa watu wasifikie malengo yao kwa maslahi yao binafsi. Ndio maana hata Dodoma Jiji wamejaza watoto wao. Huo ndio ukweli. Lakini ukija kwenye ndondo kuna wachezaji ambao ni super duper kuliko hata wachezaji waliopo Dodoma Jiji, lakini kutokana na maslahi yao binafsi, laki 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 hizi, laki mbili mbili, wala mshahara wako nitakuwa nachukua laki mbili, wao wanachukua laki tano, wanapachika watoto wao viazi vitupu, hamna wachezaji. Yaani huwezi ukasema kwamba ongea tu kweli. Kwa mfano striker kama Malilo unaweza ukamfananisha na mchezaji gani pale Dodoma Jiji? Lakini hapewi nafasi kwa sababu kuna watu wana maslahi yao binafsi. Watu wanataka washibishe matumbo kupitia watu. Kwa hiyo wakishaona sisi hatutaki kuwashibisha matumbo kupitia sisi, ndio kinachotokea.
Kwa jina naitwa Rafael Gilbert aka Mgosi. Mimi ni shabiki wa Dodoma Sport. Ni shabiki na ni mpenzi wa soka. Kwa hiki kilichotokea ambayo ni maamuzi yametolewa na Chama cha mpira ambao ni Dorefa, ambao wametufungia tusiwepo kwenye mashindano ndani ya miaka 3 na faini ya milioni 1.
Maliza afu nije mimi hapa. Heshima kabla refa hajafa hata mmoja, heshima itakuwepo.
Sisi hatujaingiza timu kwenye michuano yote kwa ajili ya kupata pesa. Tumeingiza timu kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana ambao wako mtaani.
Watu wanadhulumiwa wewe unafurahi.
Sasa kama watu watatu au wanne wakitaka vijana wa mtaani wote ambao wana vipaji vyao vya kucheza mpira vikadidimizwa, wasionekane wala wasiendelee kucheza mpira, hawa vijana wao wanawatafutia kazi gani za kufanya? Kwa hiyo sisi hatuko tayari kuwa vijana wetu wa Chamwino na hawa ambao tumewatafuta kutoka mikoa mingine wana vipaji vya kucheza mpira, tuje tuwatoe hapa Chamwino waendelee mbele wakaonekane wakacheze ligi kuu huko. Wao hawataki. Mimi nimeona ni hivi, hawa viongozi ambao Dorefa hawataki vijana wa Dodoma wakatoka kwenda kucheza ligi kuu. Hawataki. Kwa sababu gani? Nataka waonyeshe idadi ya vijana wa Dodoma ambao wanacheza ligi kuu, ambao wao toka wameingia kwenye madaraka wamekuwa chachu au sababu ya kuwasababisha hao vijana waingie kwenye ligi kuu. Waonyeshe wako wangapi. La sivyo viongozi wote wa chama cha mpira Dodoma waondolewe, hawafai. Pili, si ajabu hawa viongozi wote mliowaweka hapa, kwanza si ajabu kwenye kucheza kwao mpira walikopo hawana chachu ya kucheza mpira. Si ajabu hawajacheza hata machuano. Inawezekana hawajacheza. Na kama wamecheza walikopo wanacheza sabu. Wafuate kwanza, mkiwatafuta viongozi fuateni na historia zao. Walishakuwa walimu wa michezo, timu mbalimbali, walishakuwa viongozi wa michezo. Sio ili mradi tu mimi nafahamiana na huyu na huyu na unamweka. Maana haiwezekani wewe mwenyekiti kama mwenyekiti useme hivi, refari huyu hana uzoefu. Basi kama refari hana uzoefu, wewe mwenyekiti pia uzoefu huna. Hufai kusimamia mpira. Haufai kabisa. Kwa sababu gani? Ukimweka refari ambaye hana uzoefu kwenye michuano kama ile na hatua timu iliyofikia, kaa ukijua zile hatua kuna mashabiki wanakuja. Kwanza timu yetu ina mashabiki wengi sana. Kuna mashabiki wengi wanakuja kuangalia mpira jinsi unavyoendelea. Sasa kama kuna refari umemweka hana uzoefu, anachezesha mpira anavyohitaji yeye. Wewe unafikiria mashabiki wanafuata nini? Kwanza kuna wapenzi, ukiacha mashabiki wetu kuna wapenzi wa soka wanafuata kuja kuangalia, hata hapa Chamwino hawapo. Kwa hiyo ukiwa mkereketwa yoyote, ukiona mambo yanatokea ya kipuuzi kwenye mpira na watu wananyimwa haki, unajua kabisa hii sio haki, mtu yoyote ana paniki. Unaweza ukapita sehemu ukakuta mtu anampiga mtoto wake, ameshikilia gongo anampiga mtoto, yule mtoto sio wa kwako na ukai ule mtaa, wewe ukakasirika ukaingilia ule ugomvi. Unajua kabisa hii sio haki anayofanyiwa huyu mtu. Lakini sio kutoa maamuzi tu from nowhere tu. Hii timu naandikia barua inatoka, alafu ukatafuta timu nyingine ukaweka. Nasema hivi, unasababisha vita sasa. Hii vita sio kama vita ya kupigana, ni vita ya moyoni, vita ya kununiana sisi kwa sisi. Sasa hatutaki ugomvi wa rohoni uendelee. Sisi tunatoa wazi, tunaweka uwazi tu kuwa hawa viongozi kutoka uongozi wa juu, viongozi hawa wachekecho waangaliwe. Kama vipi hawa viongozi waondolewe, wanadidimiza hili soka.
Naomba na mimi niseme